Mafia oye! Ndugu wapendwa sana wananchi wa maeneo haya ya Kilongwe na maeneo mengine ya tarafa ya Kaskazini na maeneo mengine ya Mafia, nitambue uwepo wenu, niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zanguni, barabara ya kutoka Kilindoni kuja huku kaskazini Rasi Mkumbi imekuwa ikitengenezwa kidogo kidogo mno, lakini na hiyo kidogo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwenye barabara ya kutoka mjini kuja huku kaskazini alitupatia bilioni 2.9 kujenga kipande cha kilomita 2.1 ambacho nimekikagua kimekamilika. Lakini pia tumetembelea barabara ya Kilindoni Utende. Sasa ndugu zangu wana Mafia, nyinyi ambao mmekaa hapa Mafia miaka yote, yaani mnaweza mkaona kwa vile mko Mafia ni nyumbani, lakini Mafia ni nzuri kweli kweli. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuja Mafia, lakini nimepapenda mno, ni pazuri mno, na nimeelewa kwa nini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza tulete miundombinu kuifungua Mafia kiuchumi. Dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake ya Royal Tour, ambayo maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya Royal Tour tumeona yameleta fursa kubwa sana katika sekta ya utalii. Ukienda mbuga za Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mikumi, watalii wanamiminika usiku na mchana. Mahoteli yamejaa mpaka watu wanakodisha nyumba zao kupokea wageni. Matunda ya maono mazuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais kwenye Wizara ya Ujenzi akatuagiza kwamba Mafia anataka niifungue kiuchumi, inahitaji miundombinu ili watalii wanapoenda maeneo mbalimbali ya vivutio, kwa uzuri wa Mafia niliouona ambao Mheshimiwa Rais anaufahamu, tukileta miundombinu Mafia inakuwa kama Dubai. Kwenye upande wa mabarabara, cha kwanza kabisa, meneja wa TANROADS huko hapo kule upande wa Kibiti, kuanzia barabara inaenda Mtwara Bungu kuja Nyamisati, hata kama bado hatujaijenga kiwango cha lami, ninakuelekeza iwe kiwango hiki cha changalawe, lakini ipitike vizuri wakati wa mvua na kiangazi, kwa sababu maboresho ambayo tunayafanya kwenye kivuko cha MV Kilindoni, lazima utoaji wa huduma ya kivuko uendane na mawasiliano mazuri ya barabara. Wananchi kutoka Mafia wanapofika Nyamisati inabidi wafike Kibiti, na barabara ile ninakuelekeza itengenezwe kiwango cha changalawe, wananchi hao waweze kupata mawasiliano mazuri ya barabara. Na mimi kwa vile nimekuja nimejionea, utakapokuwa unaleta bajeti maalum kwa ajili ya barabara hiyo nitakuelewa na tutapitisha ili iweze kutengenezwa kiwango kizuri cha kupitika. Lakini jambo lingine, barabara ya kuja huku Kilongwe kutoka mjini kilomita 52 baada ya kile kipande cha lami, hivyo hivyo kama utakavyofanya Bungu Nyamisati, na hii hapa itengenezwe kiwango kizuri cha changalawe, wananchi wa tarafa ya kaskazini wawe na mawasiliano mazuri na wananchi wa tarafa ya kusini. Nimepita baadhi ya maeneo yanapitika vizuri, lakini baadhi ya maeneo mawasiliano inabidi tuyaboreshe.
Nimezungumzwa hapa. Tukienda kwenye sekta ya elimu, mambo yetu mazuri sana. Tuenda kwenye sekta ya afya, mambo yetu mazuri. Kwenda kwenye sekta ya nishati, umeme, mambo yetu ni mazuri. Miundombinu kwa maana ya barabara, Mambo yetu ni mazuri. Kwenye vivuko, Mheshimiwa Waziri, tuna kivuko kile cha kwanza ambacho tumekikagua leo, lakini wenzetu wa TEMESA walikuja hapa mwaka jana mwezi wa 10 pamoja na mkandarasi kwa ajili ya kivuko chetu cha pili kinatengenezwa pale Kigamboni. Mambo yetu ni mazuri, na ahadi yao ilikuwa mpaka kufika mwezi wa 10, 11 mwaka huu huenda kile kivuko cha pili nacho kikawa tayari. Kwa hiyo kwa yale ambayo yaliahidiwa ndani ya ilani tumeshayafikia, tumeshayatekeleza kwa 100%.
Mafia kwa kipindi cha miaka mitatu hii tunasema alhamdulillah kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndugu yangu Waziri Bashungwa, tangu kisiwa hiki kimeumbwa na tangu uhuru kupatikana hatujawahi kutoa naibu waziri wala waziri kamili. Waziri wetu wa kwanza wa kisiwa cha Mafia ni ndugu yetu Omari Juma Kipanga. Na kwa kweli katika maeneo yote ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, maeneo ya barabara, elimu, maji safi na salama, umeme, yeye na Mama Samia Suluhu Hassan wameupiga mwingi sana.